Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na CEO wa Wasafi kuweka wazi sababu ambazo zinamfanya kumng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kuliko wasanii wengine pale Wasafi, ikiwemo Lavalava pamoja na ndugu yetu D-Voice ambaye amesajiliwa wiki kadhaa zilizopita bwana. Sasa Diamond bwana baada ya kuzungumza kusema kwamba kwenye biashara bwana huwa kuna kuwaga na hasara na faida, imeonekana kwamba kama vile amemzungumzia bwana mkubwa D-Voice kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba tokea awepo pale Wasafi amekuwa ni msanii ambaye kama vile hafanyi poa hivi, tokea ameachia ngoma zake zile 10 ambazo aliziachia, ilionekana kwamba kama vile hazijakwenda viral na kuonekana kwamba kama vile imekuwa hasara hivi kwa bwana mkubwa Diamond. Ndio maana Diamond bana, ukiachana hii ambayo ameizungumza siku ya jana juu ya hawa wasanii wa kiume, alishia kuzungumza kusema kwamba amekuwa hivi sasa akipromote sana wasanii wa kike ikiwemo mwanadada Zuchu, kwa sababu wao ndio yeye ndio amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumfanya bwana Diamond aendelee kuwa mkubwa, lakini pia amekuwa akimfanya Diamond bwana aweze kupata mashabiki wengi sana, lakini pia amekuwa akipambania sana hii record label bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi, kwa maana kwamba hivi sasa bana kwa kuwa kuna ripoti ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambazo watu wakizungumza kusema kwamba Zuchu bana sasa hivi ndio miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiibeba Wasafi mabegani bana, bila Zuchu pale Wasafi hivi sasa hamna kitu. Ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu na kuendelea kutrend naye kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba wanatoka kimahusiano ili waweze kuendelea kupata mashabiki na kuendelea kukuza career ya muziki bwana mkubwa Diamond. Kumbuka kwamba hata siku ya jana bwana Diamond katika miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakimrushia lawama bwana mkubwa huyu, amekuwa ni mtu ambaye akienenda sana muziki ya miondoko ya mapiano, kuacha muziki wa Bongo Flava kwa sababu anaona kwamba huenda labda baadhi ya mashabiki wapo huko hivi sasa. Ndio maana Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mazingira ya muziki wa mapiano kuliko muziki wowote hapa Tanzania, na Bongo Flava bwana amemwachia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo wamegawana kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akiimba Bongo Flava, lakini Diamond Platnumz amekuwa akiimba mapiano zaidi, japokuwa Zuchu naye amekuwa akigusia kidogo hii bongo amini mapiano, lakini Diamond ndo zaidi, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kumng'ang'ania sana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba yeye amebezi sana kwenye Bongo Flava, kwa maana kwamba Bongo Flava ambazo anaimba wasanii wengine ambapo hapo hapo Wasafi ikiwemo kama bwana mkubwa D-Voice pamoja na ndugu yetu Lavalava, imekuwa ni Bongo Flava ambayo kama vile imezoeleka hivi, ndio maana wamekuwa hawana soko. Kwa hiyo Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuwa naye juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu amegawana mziki, kwa maana kwamba amemwachia Bongo Flava, lakini yeye amekuwa akiimba amapiano bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutrend baada ya bwana mkubwa Diamond kuweka wazi sababu ya kusema kwamba amemng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kutokana na Zuchu hivi sasa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana hapo Wasafi na kusema kwamba amebeba Wasafi mabegani mwake bwana, kitu ambacho kinazua mjadala. Lakini pia Diamond ameweka wazi kusema kwamba kwenye biashara yoyote ile huwa kunakuwa na faida na hasara. Sasa amekubali hasara ya bwana mkubwa Lavalava pamoja na ndugu yetu D-Voice na kuendelea kumpromote mwanadada Zuchu kwa sababu anaamini ya kwamba Zuchu anaweza kurudisha hasara ile ambayo ameipata kwa D-Voice pamoja na bwana mkubwa Lavalava ambao wamekuwa ni wasanii ambao hivi sasa kama vile hawahiti hivi, kwa maana kwamba tokea wawepo pale Wasafi wamekuwa ni wasanii ambao kama vile hawana michongo ya maana ambayo wanaitoa kwenye aina ya muziki ambayo amekuwa akiimba. Kwa hiyo ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu juu ya hiki ambacho nimekuzungumzia hapo, mpenzi wangu wa media, kwa mitandao hiyo ya kijamii ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kumbe hata hii trending ya kwamba wanatoka kimahusiano bwana sio kweli, kwa sababu Diamond ameamua kuzungumza hivi watu wote waamini ya kwamba huenda kwa labda ameamua kutumia hii kiki pamoja na ili swala la kutrend naye kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile wanatoka kimahusiano ili ku make attention kwa mashabiki, lakini swala zima la mahusiano sidhani kama wilaya bwana wapo katika mahusiano. Sasa baadhi ya mashabiki bado wanaendelea kupata kigagaziko, kwa nini kama hawapo katika mahusiano imeonekana kwamba kama vile wapo pamoja hivi, wapo close sana, kwa maana kwamba wamekuwa wakibadilishana midomo, kwa maana kwamba wakiwa wakikisiana hadharani. Sasa hii imekaaje? Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda ikawa labda wameamua tu kufanya hivyo ili kutengeneza attention tu, kwa maana kwamba hakuna mahusiano kati ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond. Ndio maana hata wazazi wao hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, naye pia ni miongoni mwa watu ambao kama vile hawaamini na hawataki kuona kwamba Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Lakini pia hata mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama vile hawaamini Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kuwa ni wapenzi. Sasa kama wazazi wamekuwa ni watu ambao bado wana mashaka juu ya mahusiano ya watoto zao, sasa hao wengine ni nani ili waamini ya kwamba Diamond Bana na mwanadada Zuchu wana mahusiano. Kwa hiyo tosha tu kusema kwamba Diamond na Zuchu bana hawana mahusiano yoyote. Hii ni kutokana na hiki ambacho amekizungumza yeye mwenye Diamond kuzungumza kusema kwamba amekuwa akimng'ang'ania sana Zuchu kumpromote kwa sababu hawa wasanii wengine hawapo Wasafi, amekuwa kama vile ni hasara hivi kwa upande wake, na ndio maana anaamua kumng'ang'ania mwanadada Zuchu ili kurudisha hii hasara ambayo ameipata kutokana na wasanii hao wawili. Hapa namzungumzia ndugu yetu Lava Lava pamoja na bwana mkubwa D Voice. Kwa upande wa bwana mkubwa Mbosso Khan bana, kidogo amekuwa kama vile akileta faraja hivi pale Wasafi kwa sababu amekuwa akiachia ngoma ambazo pia zimekwenda viral na wamekuwa wakimzungumzia sana mtandao wa kijamii kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia kidogo kama vile wanaungana na mwanadada Zuchu kuingiza mapato pale Wasafi, na ndio maana Diamond bana naye pia amekuwa kama vile anampromote hivi bwana mkubwa Mbosso Khan ambaye hivi sasa bana ana hit song ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii inajulikana kwa jina la Kunguru bana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana mtandao wa kijamii juu hiki ambacho kinaendelea bana. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba sababu ambayo anamfanya yeye kumng'ang'ania mwanadada Zuchu kuliko wasanii wengine, kuhisi kwamba Zuchu ndio sehemu ambayo inamuingizia faida kuliko wasanii wengine, unaungana na bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea, na unaamini kwamba Diamond na mwanadada Zuchu amekuwa akitengeneza tu hizi trending ya kwamba wao wanatoa kimahusiano, au unahisi kwamba ni kweli wao wapo katika mahusiano? Drop a comment hapo chini na next video. I hope mmeenjoy mwanzo kufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.